Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kwenye business battle fulani la uhakika tutadondoka kwenu na Muna Love pamoja na Harmonize. Ebane, lakini yote kwa yote hii ni platform ambayo inakupenda sana na kukuletea michongo mbalimbali. Leo tunakuja na mchongo wa PJ Projects ambayo tunashirikiana naye sisi Thejinnaz platform kukuletea elimu ya ujasiriamali. Hii ni elimu ambayo itakukomboa wewe kwenye maisha yako hadi kesho, kesho kutwa na kuendelea, kujifunza kazi za mikono za uzalishaji mbalimbali. Pia soko ndio hili hapa. Ukishajifunza au sio, unaweza ukajifunza sabuni za magadi na sabuni za maji, sabuni aina nyingi, utengenezaji wa crisps, utengenezaji wa windows cleaner na vitu vingine vingi sana. Unaweza ukatucheki kwa namba yetu ya simu ni 0653283890. Tuma neno mafunzo kwenda kwenye namba hiyo hapo, tutakuunganisha kwenye grupu na ada yake ni shilingi 10,000 tu. Hii ni ofa, badala ya shilingi 25,000 utalipia shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Unaona jinsi tunavyokupenda. Karibu sana. Hii ndio platform ambayo itakuwa inakuletea michongo. Pia ukishamaliza kutengeneza au kujua kutengeneza na kuitengeneza bidhaa yako, hapa ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kukufanyia matangazo, kukutangazia bidhaa yako ili iweze kuingia sokoni, au sio mdau wangu wa Thejinnaz? Lakini leo kwenye business battle fulani la uhakika, kama tulivyowaambia, tutakuwa na Muna Love pamoja na Harmonize. Bana, tunaangalia vile vitu ambavyo vinaendelea. Kwanza leo tuangalie wokovu ni nini. Na imani wewe una tafsiri yako nyingine ya wokovu, na mimi pia nina tafsiri yangu ya wokovu. Wokovu ni ile hali ya kuacha madhambi na kuamua kumtumikia Mungu wa kweli ambaye hajawahi kutafsiriwa kwenye vipande vidogo vidogo vya dini zetu za hapa duniani zilizojawa na ubaguzi na hajawahi kutosha. Wanajaribu kumtafsiri kule huyu Mungu, kutafsiri kule kuhusiana na wokovu, kuhusiana na Mungu, lakini hajawahi kutosha. Mungu wa kweli hajawahi kutosha kwenye dini ya Uislamu peke yake wala Ukristo peke yake. Mungu wa kweli husimama juu ya viumbe vyote na kile kinachoonekana kwenye uso wa dunia mpaka vile visivyoweza kuonekana. Pia wokovu ni sauti ya Mungu kwenda kwa wanadamu, na sauti hiyo hupita kwenye vitu mbalimbali kuweza kuja kujidhihirisha duniani. Sauti ya Mungu inapita kwenye vitu mbalimbali, inaweza ikapita kwenye maumivu, inaweza ikapita kwenye furaha, inaweza ikapita kwenye njia ambazo nyingi watu hawawezi kuziamini. Lakini leo tuangalie sauti ya Mungu kwenye njia ya watu au binadamu, ujumbe wa Mungu kupitia kwa watu. Kuna watu hujionyesha kuwa ndio wamebeba ujumbe wa Mungu kwa mionekano yao, jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyoongea, ila ikawa hawana sauti ya Mungu ndani yao kuja kwako wewe ambaye unasubiri wokovu. Mungu hupenda kuwatumia watu dhaifu ambao hata wakisimama mbele za watu huwa wengi huwapuuza. Kama uliwahi kuhubiriwa kuhusiana na Mungu na mtu ambaye anaonekana ni kahaba au anaonekana ni muhuni mwenye muonekano wa kiteja, amini kwamba Mungu alijidhihirisha ndani yake na ile ilikuwa sauti ya Mungu kuja kwako. Lakini nachosikitika kwamba huenda ulidharau na kusema huyo mtu kachanganyikiwa, ila muda ule yeye ndio alikuwa mzima. Ila wale ambao unaona wanakuja wamevaa suti, wamependeza, wamekuja kwenye mionekano mizuri, muda mwingine wale ndio wamechanganyikiwa na dunia ya leo, kwani hujipanga kwa ajili ya kuweza kuchukua chochote kitu kupitia mifuko yako. Na dini ya kweli tunayoamini sisi ni upendo. Upendo hujidhihirisha zaidi kwenye matukio ya kutisha na kuumiza. Mtu akipata nguvu ya kuonesha upendo kwenye mazingira magumu ya muda mrefu, amini mtu huyo huwa ana upendo wa kweli kabisa. Kuna watu huwa wanaenda mahospitalini kutembelea wagonjwa na kuwagusa mkono kwa namna moja ama nyingine, hususan kama Genesis Foundation ni watu ambao wanafanya vitu kama hivyo, kwenda kutembelea wagonjwa, na kule ndio kuna maana halisi ya upendo, na kule ndio kwenye dini ya kweli, na kule huenda ndio unaweza kukutana na Mungu live. Kama wewe uko vizuri, una hali yako nzuri, kuna mwenzio anaumwa, kuna mwenzio hawezi hata kuongea, hawezi kufanya kitu chochote bila kusaidiwa. Kwa hiyo Mungu wa kweli anaonekana kwenye mazingira ambayo ni ya kutisha sana. Yani tukirudi kwa Muna Love, baada ya matukio mengi aliyopitia hadi ya kubadilisha shepu na maumbile yake ambayo yamepelekea kukaa midomoni mwao kwa sababu ya matukio hayo na vitu vingine kama hivyo, na wengine wanatumia muda huu kumhukumu kwa matendo aliyoyafanya na kukataa kwamba yeye hajaokoka. Inawezekana kuwa kweli hajaokoka, ila akawa ameibeba sauti ya Mungu kuja kujidhihirisha kwenye maisha ya wale wasioamini.
Kama Mungu yupo. Muna Love amekuwa akilitaja sana jina la Mungu mara kwa mara zaidi kwenye mambo yake mengi. Unajua kwa nini? Mungu hajawahi kutosha kwa wale wenye muonekano wa wema tu, bali hata wale ambao wenye mionekano ya tofauti sana na jamii zinavyotaka huwa wana sauti ya Mungu ndani yao. Muna anaweza akawa amechaguliwa kuwa mfano na darasa la kukufundisha madhara ya sajali, madhara ya kufanya vitu kama kitu alichokifanya. Japo wanawake wengi wa dunia ya leo ni watu ambao hupingana na kila uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na imani wengi hawatoelewa kwa nini Mungu ameamua kupitia kwa Muna Love kukuletea ujumbe kuwa sajali ni mbaya, na kwa nini wanawake wengi hupenda kufanya kitu kwa ajili ya wanaume, kwa sababu vitu vingi hivi wanavyovifanya wanafanya kwa ajili ya wanaume. Lakini hawa wanawake wanaofanya vitu kwa ajili wanaume labda wawapende wafanye nini, ndio hawa wanaowaita wanaume mbwa, wanaosema wanaume ni wabaya. Kwa nini unatumia nguvu, unatumia pesa zako, unatumia muda wako kwenda kujibadilisha na kupinga uumbaji wa Mungu? Huoni kama unakosea? Mungu unakuta kamuumba mwanamke na ngozi yake nzuri nyeusi ya kuvutia, baada ya muda fulani anaikoboa yote na kuwa mweupe wa kutisha, na kwa kuwa ukimwambia ukweli ananuna, basi wanaume wengi huendelea kuwadanganya ili kuepusha shali hilo la ugomvi usiokuwa na maana, kwa sababu hata yeye mwenyewe huamua kujidanganya. Kwa nini umwambie ukweli? Ni asilimia chache sana ya wanaume ulimwenguni wanaoamini urembo wa mwanamke ni vitu vile vya bandia anavyojibandika bandika kama kucha, kope, macho ya bandia na hata shepu na vinginevyo vingi sana. Tunajua wanataka haki sawa, lakini haki sawa huanza na nyie kuacha kujidanganya kwa vitu vingi, ila mnahitaji muambiwe ukweli na wanaume, na mkiambiwa huo ukweli huwa hamuutaki tena. Ndio maana mwanamke ukimwambia ukweli kwamba hata unampenda hawezi kukubali, ila siku zote huwa wanatafuta watu wa kweli, lakini wale wa kweli hata wakikutana nao huwa hawaamini kama ni wa kweli. Hivyo ndio hata Mungu huja kwenye maisha ya watu wengi sana. Hata Mungu akija kwenye maisha ya mtu huwa haamini kama Mungu amekuja kwenye maisha yake, huwa anakataa kabisa na kusema hapana, Mungu hawezi kuja kwa njia hii. Bado anaamini kwamba kuna njia sahihi ya Mungu kuja kwenye maisha yake, japo Mungu huwatumia watu ambao sio sahihi kuja kuwaletea ujumbe wale watu wanaohisi ni sahihi. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamekutana na matusi mengi sana baada ya kuposti clip akiwa anaombewa kwa dini ambayo sio yake. Hicho kitu kimepelekea komenti nyingi za kumtusi bwana Harmonize, lakini nachoamini mimi kwamba Mungu anaweza kupitia Harmonize akapeleka ujumbe kwa watu wengi sana na wale watu wakabadilika kupitia Harmonize. Umeona bana? Kwa hiyo leo kuna business battle fulani la uhakika, kuna vitu hivyo viwili. Unadhani Harmonize anastahili kutukanwa matusi yaliyotukanwa au hastahili? Vipi kuhusiana na Muna Love? Ni kweli ameokoka au ni janja janja tu za kutafuta maisha? Hebu shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni. Mpaka wakati mwingine tena, chao.